Tujue sisi ni wanafunzi, na ili ukaweze kukua darasani ni lazima ukuwe na kitabu na kalamu. Inasaidia sana katika safari hii. Majina yangu vile mmesikia ni APOSTLE NICODEMUS. Nashukuru Mungu maana kuna wale ambao wanaendelea kunifuatilia hata YouTube.
Yeah.
Maana kuna mafundisho ambayo Mungu huwa ananipea, akinipea huwa anaweka YouTube.
Amen.
Sasa wakati umepata bundle yako, ni vizuri pia usikie mambo ya Mungu.
Amen.
Usipenda, mimi sipendi kuleta huko mambo ya kucheka.
Yeah.
Sasa kama watu wewe unapenda kufarijika kwa kucheka, kwa YouTube yangu hautafurahia.
Mm.
Mimi huwa naleta kila ambacho Mungu amenipea.
Amen.
Na usikubali kucheka bila sababu, kwa sababu watu wengine wako wanacheka, kwa sababu wengine tulisaliwa kwa laana.
Yeah. Yeah.
Sasa laana iko inakukula, hata ukicheka haitaweza kusaidia. Sasa watu wengi wanapenda YouTube na Facebook wapi, lakini wanapenda vitu ya kuchekesha. Eti huyu alichekesha sana. Kuchekesha naye huko unakufa laana. Haikusaidii.
Yeah.
Wacha mimi nikukwaruse na utoke kwa laana ili ufurahi wakati Mungu atakuletea sukari, akuletee ukali, akuletee nyama, akuletee mavazi, apeleke mtoto wako shuleni, atolee mtoto wako spirit ya kukunywa bangi.
Yeah.
Hiyo itakufanya ufurahi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini faitakani ufurahi na ile hali laana iko inakula usawa wako.
Mm.
Siku ya leo nataka tukaweze kuzungumzia ukombozi. Andika tu kukombolewa, jinsi ya kukombolewa, na itakuwa baraka. So nataka ukaweze kuwa makini sana, maana leo nitafundisha. Leo nitafundisha. Nataka ukuwe makini sana ili ushike. Nipeko hizo nini, hizo mikebe yangu. Na unipeko kitabu M yeyote tu yenye haifanyi kazi sahi, yeyote. Si ulete tu vile iko hivyo. Leta tu hivyo hizo vitu zote. Mtumishi wa Mungu, Mungu alikuwa ananiambia kabla sijafika huko ya kwamba kuna watu wamepokea vipawa hapa, vipawa 5, lakini uliacha moja. Ulienda kununua vipawa 5 ukaletea kanisa, lakini uliacha moja. So unahitaji ili watu wapate moja, hiyo ni karama. Vipawa 5, uinjilisti umepata, umepata mwalimu kanisa hapa, hicho kipawa kiko. Tuko na nabii kwa hii kanisa, tuko na mitume wako, tuko na wachungaji wako, lakini karama za kufanya, karama ni ile nguvu za kufanya miujiza kama kuimba, sio zinaitwa karama za rohoni.
Amen.
Ndio nitakiwa ulipe karama ya kuleta, lakini Mungu ameleta vipawa 5, hiyo tayari iko ndani.
Amen.
Na Mungu aliweza kuleta mtumishi wa Mungu, kazi ambaye Mungu amempea ni kutunza. Huyo msichana huyo ako na karama ndani yake kubwa sana ya kumsifu Mungu kwa uimbaji.
Amen.
Wewe msichana simama. Huyo yes, yeah, huyo mwenye amesimama.
Yeah.
Sasa ni kumpea direction.
Yeah.
Hiyo neema ako na neema kubwa sana. So msichana kusia kwamba utafute pasta na direction yenye atakupea uweze kufuata ili karama yako ikusaidie kuleta baraka kwako.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Mungu alimpea Adam majukumu ya kutunza Eden. Kazi yake ilikuwa ni kutunza, na unatunza chenye Mungu amekupea.
Yeah.
Sasa wakati mwingine unaweza kuona pastor anakulaumu, anakulaumu na anakukosoa. Akikukosoa, hiyo ndio kazi yake ya kutunza.
Yeah.
Lakini tumekuwa na shida moja, unaweza kosolewa na unakwasika na unatoka kanisani, hata unakuwa mvivu. Na sasa pastor alipopewa kutunza, hii ndio sasa Eden ya kiroho, madhabahu haya. Yeye anatunza kulingana vile Roho anamwambia. Anaweza kumwambia fanya hivi, fanya hivi. Akisema hivyo amesema, na asipofanya hivyo Itakuwa amefeili kutunza. Akifeili kutunza, Mungu atamuondoa. Bwana asifiwe.
Amen.
So tukaweze kutii maagizo na Mungu wetu atatusaidia sana. Nataka tukaweze kuangalia vitu vitano siku ya leo. Nimesema leo nitawafundisha tu. Nataka tuangalie hiki kitu, tutaangalia na hizi taa tatu. Na hiyo ndio itakuwa mafundisho yetu siku ya leo. Sitazungumzia sana mambo ya kutoa, lakini katika huu ujumbe itakuwa nazungumzia jumla ya hayo maneno, kwa sababu Mungu ameweza kuwaleta msingi ambao mmeweka huu. Iwapo mtaweza kukua watiifu mbele za Bwana, Mungu ataendelea kuleta ufunuo kila kunako kuja.
Amen.
Nashukuru Mungu wakati mtumishi wa Mungu aliweza kunipa ripoti ya kwamba nikaweze kushiriki ibada hii. Nami nilikuwa, mke wangu alikuwa ameniambia tukiwa katika mazungumzo yetu ya kwamba panga siku tuende tukafanyie kwa ibada Tavani. Na kabla sijapata ujumbe wa mchungaji, mke wangu tayari alikuwa amenipea hiyo ripoti. Na ujumbe ulipoingia nikaona kwamba kuna connection tayari ilikuwa imefanyika katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni wakati nimekuwa nikiombea safari hii, Mungu aliweza kunipa ufunuo. Na ufunuo huu wakati ninaufundisha hivi, sio kitu ambacho utashika mara moja na uende nazo. Ni kitu ambacho nitakiwa ufuatilie. Kama utafuatilia kufika Jumamosi, huu ujumbe utakuwa YouTube. Andika tu APOSTLE NICODEMUS, unaweza kudownload ikuwe kwa simu yako, alafu wakati uko free unaendelea kusikiza.
Yeah.
Wakati unaendelea kusikiza utapata ufunuo zaidi ili ukuwa msaada kwa wengine pia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati mtu hajaokolewa huwa anakuwa hiki chombo kitu kinafanya ikuwe tofauti ni hii utambi. Lakini hii utambi ikiondolewa na hii mkebe ikuwe chini hivi, kama hakuna utambi inaitwa tu mkebe, hata haiwezi kuokotwa.
Mm.
Lakini ikishatengenezwa, unaona imetengenezwa ikawekwa kichwa na ikawekwa utambi. Sasa hii utambi na hii mtomo ndio inafanya mtu ajue ya kwamba hii ni taa. Lakini kabla ya hii vitu, takiwa ujue kwamba huu mkebe usipochunga mwenye atengeneza ikawa taa, alipata kama mkebe ambao umetupwa. Kuna uwezekano aliokota. Hii inaweza kuokotwa kwa sababu yeye akiokota anaenda kutumia hekima yake ambaye Mungu amempea kuweka utambi na kuweka hii kichwa.
Yeah.
Lakini mtu ambaye hana hekima ya kutengeneza kuweka utambi na kuweka kichwa, akikutana hii mkebe kwa barabara hawezi kuokota.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
So hivyo ndivyo tulivyokuwa katika ulimwengu wa kiroho. Wakati tulikuwa hatujamjua Mungu, tulikuwa tumetupwa. Sisi tulikuwa ni watu ambao tumetupwa na tunaweza kupitwa. Lakini sasa wakati Mungu alituona kama tumetupwa, tumedharauliwa, Mungu alikuja akatuokota pamoja na hekima yake. Alikuwa na kusudi. Mungu alijua kwamba hii ni mkebe ndiyo imetupwa, lakini mimi niko na uwezo wa kuweka udhambi, niko na uwezo wa kuweka kichwa, alafu nibadilishe jina lake itoke kuwa mkebe ikuwe taa.
Amen. Yeah. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio Mungu akatuokota, akatumia hekima yake akafanya ikawa hivi, na sasa kwa sasa haitwi mkebe, inaitwa taa.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu alitupata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So nataka tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 15. Mwenye amefika hapa anaweza kutusomea kwa haraka. Matendo ya Mitume 9:15.
Soma neno la Mungu linasema hivi: Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Endelea kidogo.
Maana nitamuonesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Yes, waachia pale.
Amen.
Wakati Paulo alikuwa mtu wa mataifa, alikuwa anaangamiza kanisa, alikuwa anaangamiza watumishi wa Mungu, na hata alikuwa ametoka Yerusalemu, amepewa mamlaka na makuhani wakuu aende Damaski akaweze kuangamiza watu ambao wanaita hili jina la Yesu.
Amen.
Lakini alipokuwa njiani akakongwa na Mungu. Mungu mwenyewe alimkonga. Alipomkonga akamfanya kipofu. Na Mungu akaambia Anania, enda umwekee huyu mtu mikono, maana nimemchagua awe chombo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akambadilisha, akatoka katika utaifa, akatoka katika kupinga, akamfanya chombo. Hivyo ndivyo Mungu anafanya katika ulimwengu wa kiroho. Wakati amekutoa wewe katika hiyo mataifa yako, katika dhambi na laana za kwenu, anakubadilisha, anakufanya chombo. Na akaambia Anania, enda, nimemfanya kuwa chombo. Anania akasema, nimesikia habari ya huyu mtu, ameliangamiza kanisa na ameangamiza kila yeyote anayelitaja jina la Yesu. Mungu akasema, wewe enda, maana nimemfanya kuwa chombo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So wakati sisi tunaitwa wapendwa, tunakuwa chombo. Hiki ni chombo cha kuleta mwanga. So tunakuwa chombo. Wakati umeitwa tu, takiwa ujue ya kwamba wewe ni chombo. Na kama wewe ni chombo, inatakiwa ujue ya kwamba yule ambaye amekuita akakuokota, amekutengeneza na amekubadilisha. Ndio maana akabadilisha Sauli kutoka Sauli akakuwa Paulo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama vile huyu mtu alibadilisha jina la hili mkebe kukuwa mkebe, akatoa huu mkebe kwa barabara, akautoa kwa pipa, akaupeleka kwa nyumba na akaweka maarifa yake na ikaitwa taa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unatakiwa ujue kwamba wakati unaokoka, hata kama ulikuwa umetupwa na umedharauliwa, wewe sasa utaanza kuwa na dhamana.
Amen.
Umeanza kuwa wa dhamana. Wewe hauko tena mtu wa kawaida, hauko vile ulikuwa wakati ulibadilishwa. Ndio maana unaona tunapenda kubatiza watu, kubatiza vile wameweka mtoto wako hapa, wamemhamisha katika madhabahu ya ukoo.
Amen. Yeah.
Watu waliokuwa walevi, watu waliokuwa wezi, watu ambao hawakusoma, watu ambao hawako watiifu. Katika maombi ambayo yamefanyika hapa, huyo jamaa ametenganishwa, amefanyika chombo kipya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati umeokoka na unatembea, usijifananishe na watu wengine. Tembea ukijua wewe ni chombo na wewe ni tofauti.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chombo hiki ili kitumike, ili chombo hiki kitumike, ni lazima chombo kikaweze kuwa na mafuta. Na bila mafuta chombo hiki hakiwezi kuwa na maana kwa mwanadamu yeyote. Sasa hiki chombo ukiwa nacho na ukuwe nacho kwa nyumba vile kiko hivi, hiki chombo hakina faida na wewe. Ikifika usiku hakitaleta mwanga. Lazima kikuwe na mafuta. So katika ulimwengu wa kiroho, mafuta sisi tunapewa mafuta na Mungu. Mungu ndiye anatupaka mafuta. Tuangalie kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 9 mstari wa 15 hadi wa 16.
Nitasoma neno la Mungu linasema hivi: Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikiria.
Hapo Mungu alichagua Sauli bila kujua.
Sauli alitoka kwawe akienda kutafuta punda imepotea.
Yeah.
Hakuwa anaenda kutafuta mtu wa Mungu. Alikuwa anaenda kutafuta punda zimepotea.
Yeah.
Na katika safari yake Mungu akaambia, hakuambia Sauli ya kwamba wewe ni mfalme.
Yeah.
Aliambia Samueli ya kwamba namtuma mtu kutoka katika nyumba ya Benjamini ili aje umpake mafuta awe mtumishi wangu aokoe Waisraeli katika mikono ya Wamidiani. Anaambia Samueli.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Sasa Sauli wakati alikuwa anatembea akitafuta punda, yeye alikuwa tayari ni mfalme, lakini hana habari.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tayari kule Samueli amengoja mfalme, lakini mfalme mwenyewe akawa anatafuta punda.
Yeah.
Nataka nikwambie mpendwa kwamba upungufu ambao tumekuwa nao ukiangalia katika uzao wetu, watu wenye wamekuwa na upungufu mwingi ni watu ambao hawakuwa na madhabahu na hawakuwa na kuhani.
Yeah.
Ukiangalia wazee ambao wamefeli katika maisha yao ni wazee ambao hawakuwa na madhabahu kwa maisha yao na hawakuwa na kuhani. Kuna mambo ambayo Mungu hawezi kukuambia wewe, anaambia kuhani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaona hapa Sauli hajaambiwa chochote, lakini yeye ni mfalme na Mungu ameambia Samueli.
Yeah.
Kuna mambo ambayo hata upambane hautayapata, lakini mtumishi wa Mungu ndiye atayapata.
Amen.
Ndio maana nitakiwa utie bidii sana, maana mambo yako imewekwa kwa mkono wa kuhani na madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo ambayo wewe unataka ndio, lakini hapa hatujaweza kusikia mahali ya kwamba Mungu alikataa kuambia Sauli kwa sababu alikuwa na dhambi. Hatujaona dhambi ya Sauli ujue.
Yeah.
Hakuna dhambi amefanya, lakini haambiwi.
Mm. Yes.
Wanaenda kuambia nabii.
Yeah.
Sasa usiangalie wewe na mimi kukuwa watakatifu. Wakati tunakuwa watakatifu, tunaruhusu Mungu apeleke ripoti kwa nabii ama kwa kuhani ambaye Mungu ametupea.
Amen.
Lakini utakatifu wetu hauruhusu Mungu kuleta direct report. Unaruhusu Mungu apeleke baraka yetu kwa madhabahu ambayo Mungu ametupea. Ndio maana nataka nikwambia kwamba katika maisha yako chanzo cha kufaulu ukuwe na mambo mawili, ukuwe na kuhani na ukuwe na madhabahu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio unaona watu wenye wako na neema, wako na neema kubwa kama Isaac na mke wake, wanatambua ya kwamba mtoto huyu inatakiwa aombewe.
Yeah.
Hiyo ndio akili ya kiroho, hakuna vitu vingine kuliko hiyo. Ni ile tu wewe ukuwe na akili ya kujua kwamba mimi bila kuhani na bila madhabahu siendi.
Mm. Yeah.
Hivyo ndio utakuwa umemtegemea Mungu. Haleluya.
Amen.
So wakampaka mafuta kukuwa mfalme. Mafuta ndiyo utakatifu. So wakati unapakwa mafuta, huyu jamani chombo. Hii ni chombo sasa, ili kikaweze kumulika ni lazima mafuta iingie ndani.
Yeah.
Sasa wakati unaombewa, wewe ni chombo umeitwa, wakati unaombewa ni wakati unawekewa mafuta.
Yes. Amen.
Hivi ndio mnaonanga maombi tu rahisi hii yenye mnaonanga tu rahisi. Maombi rahisi huwa wanakuwekea kitu. Sasa unaona wakati wewe umeweza kuwekewa mafuta, hii taa imewekewa mafuta yake.
Amen.
Huwa inataka bwana nyingine ipitie chini. Nani ataniwekea hapa kidogo ili iwake? Ili taa hiyo iwake inahitaji mafuta. Sio kitu ambacho kimefanywa hapa kwa mtoto saa hii, wameweka kitu ndani yake.
Amen.
Lakini sasa wakiweka kitu ndani yake haimaanishi ya kwamba hicho chombo kitakuwa tofauti na hizi.
Yeah.
Wakiweka hapo zinafanana ama hazifanani?
Mm. Nafanana.
Si ni taa, lakini tofauti nini?
Yeah. Mafuta.
Hivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu wa kiroho. Mafuta ndio utofauti. Sisi wote tunaishi dunia hii, sisi wote ni wanadamu, sisi wote tunatafuta tu nguo tufae, lakini tofauti ni utakatifu.
Amen.
Lakini tunafanana watu wengine, lakini ndani hatufanani.
Amen.
So wakati unakaa katika ulimwengu wa pendo, akiwa ujue kwamba katika maisha yako Wewe wakati unakuwa mtakatifu utafanana na watu, lakini wewe kuna uzito uko nao ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tofauti ni hii, ni kwamba hii ukiweka moto, naona hii inasumbua.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye ako na utakatifu, ukifanya maombi mara moja inashika hivi, haisumbui.
Yeah.
Bora uombe Mungu ponya huyu mtu, anapona.
Amen.
Huyo mtu ako na mafuta. Kuna mtu ambaye ana mafuta, ukiomba ya kwamba mwezi huu wa 4 usipite kabla hajapata kazi, atapata kazi once.
Yeah.
Lakini madhabahu ya miungu, ukiwa tu memba wa kanisa na wewe hautaki utakatifu, ni mtu ambaye unajichanganya sana, wataomba sana, lakini maombi haitajibiwa.
Yes. Yeah.
Ni kama tu hivi vyombo. Unaona hii, hata uweke, hata ukiweka, hii ndio maombi. Unaona hii ni maombi.
Mm.
Mungu bariki huyu mtu. Mungu bariki huyu mtu.
Mm.
Mungu bariki huyu mtu. Lakini huyu waliomba mara ngapi?
Moja.
So wakati wewe unajikasa na utakatifu, huko unafungua milango yako.
Yeah.
Na sisi watumishi wa Mungu, wakati unapata watu wamekaa, kwa mfano tuseme hizi taa ziko 10. Wewe ukikuja na kiberiti huwezi kujua kwa sababu zinafanana.
Yeah.
Huwezi kujua yenye iko na mafuta.
Yeah.
Wewe ukikuja na maombi, Mungu bariki, bariki hao watu wako. Bariki yenye inashika ishike, yenye imekataa.
Ikatae.
Makosa ni ya nani?
Kataa.
Makosa ni yangu kweli?
Ah ah.
Sasa mimi siwezi kuchoka kuhubiri, mimi siwezi kuchoka kuomba, lakini mimi nitakufundisha, nitakuombea, alafu mwenyewe ujitetee utafute mafuta.
Yes. Mm. Yes.
Mwenyewe utafute mafuta.
Yeah.
Sasa hakuna siku watumishi wa Mungu wamepiga misi.
Mm.
Itafika siku ya mwisho ni Mungu akwambie wewe mwenyewe ndio ulikuwa shida. Huyu mtu alienda mlimani akaomba.
Yeah. Mm.
Huyu mtu kuna siku ulikuwa unaona yeye alikuwa anasoma Biblia.
Yeah.
Huyu mtu kuna siku ulikuwa unaona yeye anaamka saa 9 anaomba.
Yeah.
Lakini wewe mwaka mzima hujaomba saa 9. Huyu mtu aliomba. Shida ilikuwa ni wewe, ndani yako ulikuwa chombo ambacho hakina mafuta.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huyu jamaa alipomwagiwa mafuta, hii mafuta ikawa ndiyo sasa inamfanya Sauli kuwa tofauti na watu wengine.
Yeah.
Mafuta ndio inakufanya ukuwe tofauti.
Mm.
Wakati watoto wetu wanaenda interview kwa ofisi yoyote, kuna wakati watu wanaenda interview, unaona wameenda watu 5,000, wanaenda watu 2,000, lakini kwa watu 2,000 wanataka watu 10. Unaona watu 10 wanatokea. Hao watu 10 wenye wanachaguliwa kati ya 2,000 walikuwa na mafuta.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye Mungu alikumbuka akasema, wewe nimekupea hii kwa sababu mzee wako, huenda mzee wako alisimama na madhabahu ya Mungu, au mzee wako alisimama na mtumishi wa Mungu.
Yeah. Mm.
Inafanya mafuta inashika haraka, lakini mtu mwingine ataenda, ataenda na hatapata kazi.
Yeah. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hii haiendi na sura.
Mm.
Unaona zinafanana.
Yeah.
Lakini hii mambo ya utakatifu haiendi na sura
Yeah.
na haiendi na ukubwa. Unaona hizi hazijawaka kwa sababu, si eti kwa sababu ni ndogo, ni kwa sababu hazina mafuta.
Yeah.
Sasa unatakiwa ujue kwamba mambo ya Mungu tunapozungumzia utakatifu ndio baraka. Maana Sauli alimwagiwa mafuta na hiyo mafuta ikamfanya kuwa mfalme.
Amen.
Ufalme ni baraka. Haleluya.
Amen.
Wewe sasa unaweza kusema Ruto hajabarikiwa? Utakuwa umelaaniwa. Nani anaweza kusema Ruto hajabarikiwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati tunajikasa, wewe ujikase peke yako.
Yeah.
Usingoje mchungaji akuchunge.
Mm.
Wewe ukijikasa peke yako. Maana kama hapa tuko na watu wenye wanafanya kazi Kitale, ona ndugu Isaac ana ako Laikipia, na mchungaji atakuchunga.
Uh-uh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, mimi naishi Kimilili.
Wakati utafika kiwango cha kujichunga mwenyewe, ujue ya kwamba utakatifu ni mafuta. Itafanya mimi waombe mara moja na ishike. Hautaangalia mchungaji kama hapo.
Mm.
Kama wewe ni mwanaume, hautaangalia eti mwanamke yako akuwe ndio kuweko mtakatifu.
Yeah.
Kama wewe ni mwanamke, hautaangalia eti mwanaume akuwe ndio ufanye utakatifu.
Yes.
Utafanya utakatifu kichwa kwamba mimi nataka maombi yangu ijibiwe mara moja, wakiweka ishike.
Amen.
Anza, achana mwanamke, achana watoto, achana mwanamume. Wewe simama na Mungu, angalie penye niko hapa, Mungu aka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, hakuna maombi tutafanya tukirudia. Tutafanya mara moja, mambo imekwisha.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Utakatifu ni mafuta.
Yes.
Mafuta ndiyo utakatifu. Kuna wimbo ambao nimeimba, Mungu analinda mafuta yake.
Yeah.
Na kumwaka mafuta ni kujenga madhabahu ya miungu.
Mm.
Sauli aliacha Mungu akaenda kwa wapiga ramli. Alipoenda kwa wapiga ramli, mafuta ilimwagika.
Yeah.
Mafuta ilienda kwa Daudi kwa sababu Sauli aliacha Mungu akajengea miungu madhabahu.
Yeah.
Sasa unatakiwa ujue tu, usichungwe eti usiende kwa wakanga. Wakati unaenda kwa wakanga, unaenda kwa wachawi, ukitafuta mizizi na vitu kuweka kwa nyumba, jua ya kwamba uko unamwaka mafuta.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi kimila za Wabukusu hizi. Kimisango kia Babukusu kino kuchwa kama furaha.
Yeah.
Kumwaka mafuta ni kimila. Jumapili huko kanisani, lakini tena mwezi wa 8 wewe ndio unaongoza mtoto wa shangazi vile wanaweka nyama kwa shingo. Sasa Mungu anakupata wapi? Hiyo ndio kumwaka mafuta. Ili ukaweze kupona wewe. Mimi huwa nasema hivi, mwezi wa 8 nisikule nyama ya Wazinde. Wakienda kuangusha nyuma, mimi sikuli nyama hiyo, maana watanipa huenda robo ama nusu. Lakini nikikataa nichunge mafuta, ninajua kwa Mungu amenipa watoto. Amenipa watoto wa kiroho ambao sijazaa biological, nimezaa spiritual. Hawa watoto niwaombee, nikiwaombea kuna siku inafika nitakula nyama kilo 5 kila siku na haitapungua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuliko nikule robo mwezi wa 8 na imwake mafuta watoto wangu wote wakulange sukuma mwaka mzima.
Mm.
Wewe ungejali watoto wako.
Yeah.
Lakini watu wengi wanajali tumbo yao. Akiona mchele ya kimila, akiona nyama ya kimila, nyama ya matanga, watu wanakombania. Huko unakombania madhabahu ya kumwaka mafuta. Mpaka watu wasalimiani baada ya matanga, kwa sababu mtu alinyimwa nyama, kwa sababu alimuona amekaa hapo na akampita tena mchele na sahani, hata amuoni.
Mm.
Watu hawasalimiani, ni madhabahu. Haleluya.
Amen.
Sasa chunga hiyo, wacha wewe enda tu, kama ni matanga usike mtu. Wakikupea ukule ukule sawa. Kama hujakula rudi nyumbani.
Yeah.
Lakini usiende kwa kimila umwake mafuta yako.
Yeah.
Kuna siku Mungu atakuteulia mtu mmoja asimame kwa pengo, atakuletea sukari, atakuletea nguo, atakuletea nyama.
Yeah. Amen. Amen.
Badala ya mchele yenye wanakupea nini robo moja kule kwa matanga, watakuletea mchele kila 50 mwenyewe upike ndio unataka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So kitu kingine nataka tuzungumzie kitu kingine. Tumezungumzia chombo, tumezungumzia mafuta. Nataka tuzungumzie utambi. Hii taa iko na utambi. Hicho ni kitu cha tatu. Hii utambi ikikosa kwa taa, hata ukiwa na mafuta haitawaka. Lazima utambi ukue. Sasa utambi huu maana yake ni sauti. Unaona hii sauti yenye niko natoa, hii ndio utambi. Sasa ukitaka mambo yako useme na ifanyike, ni lazima hii utambi ikuwe na mafuta. Sauti yetu ndio utambi. Lakini ukiwa mtu ambaye wewe umejichanganyisha, mambo yenye unasema haitatimia kwa maisha yako. Utapanga na unaseka, unapanga na unaseka. Unaona, ukipanga vitu na unaseka na havitimii, ni kwa sababu ya nini? Utambi wako hauna mafuta.
Mm.
Sauti ndio utambi kwa taa.
Yeah.
Hii sauti yangu ndio utambi. Nikiweka, nikichikasa kuwa mtakatifu, itakuwa naweka mafuta kwa utambi wangu.
Yeah.
Siweki kwa yako.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo unaona katika kitabu cha Mwanzo. Soma Mwanzo 1:3 inasema nini?
Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Yes. Mungu akasema iwe nini?
Nuru.
Nuru.
Na ikawa nini?
Nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Wachia hapo. Mungu akasema iwe nuru na ikawa.
Nuru.
Maana maandiko yanasema ya kwamba kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, nanyi pia iweni watakatifu.
Watakatifu.
Hasa Mungu kwa sababu ni mtakatifu, sauti yake iko na upako.
Amen.
Akisema, akalisema na iwe nuru na ikawa nuru, kwa sababu sauti yake ilikuwa na mafuta.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe katika maisha yako wapendwa, wewe una sehemu kubwa sana kwa uzao wako, una sehemu kubwa sana kwa maisha yako, lakini utambi wako iwapo hauna mafuta, utadhabiri na hakuna chochote kitatokea.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu ambaye anasema ya kwamba mwaka huu ukiisha, mimi nitakuwa nimenunua shamba, na mwaka huu atanunua shamba.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Utambi uko na mafuta. Mafuta yenyewe inasababisha chenye unataka kionekane.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nyumba yako unaweza kuwa kwa nyumba na uko na kiberiti, na hii kiberiti imejificha hapa na ni usiku.
Mm.
Sasa ikiwa hapa wewe uko unapapasa, ukipapasa hivi hautaona kiberiti, hivi hauwezi kuona kiberiti.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kisa hata ukifanya hivyo hauwezi kuona kiberiti, lakini ndio hii, lakini huwezi kuiona.
Yeah.
Lakini wakati ambapo wewe utaweza kuwa na mwanga kwa nyumba, wakati mwanga huko kwa nyumba yako, itakuwa utambi wako huko na mafuta. Wewe ukikuja, kitu cha kwanza ukianza kutaka kutafuta hii kiberiti na mwanga huko kwa nyumba, hauwezi kupapasa. Hatua ya kwanza huwezi kupapasa.
Yeah. Yeah.
Unaangalia tu hapa hakuna kiberiti.
Mm.
Ukiona hakuna kiberiti unaanza kuona ni kama ama imejificha hapa.
Mm.
Hapa kupapasa umepita hiyo kiwango.
Yes.
Sasa unaanza kutafuta. Ukitafuta hivi unaona, oh, kumbe iko hapa.
Yeah.
Kwa sababu mwanga huko. So mtu ambaye ana utakatifu kwa utambi wake ndio mafuta.
Yeah.
Sasa akisema ya kwamba mwaka huu nitafanya kitu fulani, kwa sababu ya mwanga, kile chenye ulikuwa unataka kama ni shamba kilikuwa kimejificha.
Yeah. Yeah.
Wakati unasema ya kwamba mwaka huu nitafanya kitu fulani, huu utambi unasababisha mwanga, na huu mwanga unakusaidia kutafuta chenye unapata haraka.
Amen.
Lakini mwenye hana mwanga atakuwa anaendelea kutafuta, anaendelea kupapasa.
Yeah. Mapasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sauti yetu ndiyo utambi. Ndio unaona hata katika boma lako ukiambia mtoto wako ya kwamba enda mahali fulani na mtoto hawezi kwenda, ujue ya kwamba sauti yako haina mafuta.
Mm.
Bwana asifiwe. Ndio unaonanga tu akina mama wakati mwingine mtoto wa miaka, kuna dada yangu mtoto wake ako na miaka, alikuwa na miaka 8. Miaka 8, na dada yangu huyo ni mtu ambaye laana za ulevi zimemshika, zimemteka nyara. Laana za kuhangaika tu, analewa nini nini. Sasa akaniambia eti ndugu yangu, huyu mtoto amekataa kwenda shule 8 years. Na niambie mtoto amenishinda aendi wapi?
Shule.
Miaka 8. So unaona uasi, kumwacha Mungu inatoa utambi, inatoa mafuta kwa utambi. Ukiambia mtoto enda shule, hawezi enda, anakuambia leo nimechoka. Mtoto anakuambia nimechoka. Na atakuwa amemaliza.
Mm.
Naambia mtoto enda sokoni uniletee mafuta. Anasema nimechoka, taenda kesho. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba wewe utambi umefanya nini?
Una mafuta.
Hauna mafuta. Utambi uko kavu.
Mm.
Sasa hata ukuwe na sauti kubwa lakini hauna utakatifu, Mpendwa, utapika kelele lakini hakuna chochote kitafanyika.
Yeah. Yeah.
Ndio unaona akina mama wengine tunasema kana kano. Naga akileta kano kano. Anaenda kaliteke, lakini ukiangalia akana ko kana ubaliteke sisi ndakuwaliteke. Tena kana kene kanywa kali sisi ndakuwaliteke. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukifikia kiwango cha kusema utapea mtoto wa miaka 5 teke, jua ya kwamba wewe utambi yako mafuta ilifanya nini?
Imekunywa.
Ilikwisha. Lakini ukiwa na utambi, kitu kitakusaidia mpendwa, wakati unamtegemea Mungu, mafuta inatusaidia, utakatifu unakusaidia ili usawa wako na wale ambao Mungu amekuwekea wanakuwa na utiifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu mwenyewe anawaambia. Hata unaona mtu anafanya kitu ambacho hujamwambia, ni kwa sababu ya nini? Utambi wako uko na mafuta. Haleluya. Sasa wapendwa, tujikase katika safari hii tukaweze kuweka mafuta katika utambi wetu. Sauti yetu ikuwe na Mungu. Sauti yetu ikiwa na Mungu, chenye utasema, ukisema ya kwamba mtoto wangu huyu atakuwa principal, atakuwa principal. Ukisema mtoto wangu huyu mtoto huyu atakuwa MP, atakuwa MP. Kwa sababu uko na utambi ambao unaonyesha chenye unataka. Katika kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 27 pale, maandiko yanasema ya kwamba Lamek alizaa mtoto anaitwa Nuhu. Na Lamek akasema ya kwamba huyu ndiye atatufariji kutoka kwa mateso yetu yote. Lamek aliambia mtoto wake kama amezaliwa.
Yeah.
Wakati mtoto alizaliwa akasema huyu ndiye atatufariji kutokana na mateso yetu. Na Nuhu ndiye alikuja kujenga kanisa.
Yeah.
Nuhu ndiye alipona watu wakaenda na gharika, lakini kwa sababu haka kalinenewa, gharika ilikula watu wengine, aka kakapona.
Yes.
Na ndipo kakaleta madhabahu, Abrahamu akatoka kwake, ndio sisi tukapatikana.
Amen.
Kwa sababu ya nini?
Amen.
Baba yake Lamek alihanenea akasema huyu ndiye ataweza kutufariji. Wewe ndio ujue mzazi, uko na ruhusa wakati uko na mafuta, uko na ruhusa, uko na mamlaka ya kunena juu ya uzao wako. Bwana asifiwe. Sasa usitafute utakatifu kwa sababu ya majirani, kwa sababu ya mchungaji. Tafuta mafuta kwa sababu ya faida yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwe na mtu ambaye atakuletea kitu wakati umekwisha. Mimi saa hizi ni mhubiri na mimi ni mpishi. Kuna wale nilipea ushuhuda wangu kidogo. Mimi nimetokea mbali sana ndio nikaokoka. Mungu alinipata kama nimesama mbali kabisa, mbali sana. Na Mungu akanipa neema ya kufundisha. Na Mungu akanipa neema ya upishi. Mimi ni mpishi wa mandazi na ukali. Na nauza ukali na mandazi ndio nipeleke injili.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati Mungu alinipea hii neema, sijafanya naye mchezo.
Yeah.
Una uwezo wa kubadilisha. Wakati mimi nilipata hii neema, nilisema Mungu, kwa sababu umeniokoa. Mimi nilikunywa pombe na miaka 14. Nilikunywa bangi na miaka 16, nikakunywa bangi miaka 4. Na nilifundishwa kunywa bangi na baba yangu, maana yeye alikunywa bangi mpaka sasa anakunywa, baba yangu mpaka sasa anafuta bangi. Na ako na 86 ya sahi, 86. Lakini wakati niliokolewa, nikakombolewa, niliambia Mungu vile umenipata, mimi sasa nimekubali. Na vile nimekubali, mtoto wangu asirudie penye mimi nilipitia.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa niko na jamaa hao saa hii wako na miaka 20 na kitu. Niko na jamaa hapa, huyo anazaliwa 98. Anazaliwa 2002. Hii miaka yote wachaonja busa, wachaonja bangi, na mimi nilikunywa bangi ya miaka 16. Mimi niliona busa na miaka 14. Lakini kutokana na hii neema ya kukombolewa na nikabadilisha mambo ya kuzungumza, watoto wangu hawajafanya yenye mimi nilifanya.
Yeah. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilisaliwa na laana ya kwetu sisi ilikuwa ulevi na usherati. Mimi nikiokolewa nilikuwa na watoto 14. Kuna mama alisema hapa saba. Sasa mama wewe mara mbili ndio nifikie. Mimi nikiokoka nilikuwa na watoto 14. Nikikombolewa, eti nakombolewa. Unajua kuna kuenda kanisa na kuna kukombolewa. Unaweza kuja kanisa hujakombolewa. Mimi nilikombolewa kama niko na 14.
Na kama imekufa mbili, nilikuwa na 16. Ilikuwa imekufa mbili, niko na 14 nikikombolewa. Na sasa wakati mimi nimekombolewa, kufikia wakati huo nikafanya hiyo, nikaweza kuzungumza na Mungu. Kwa watoto hawa, watoto 14 hawa, nilisaazaa tu ovyo ovyo. Na hawa watoto waona wengine siishi nao. Unaona hata hawa tunaweza kukutana baada ya miezi kadhaa hawa. Kama niliwaambia niko naenda ibada, nataka tuende wote. Wakakuja, kila mtu atokea nje yake, huyu tumeona. Hawa sijatoka nao nyumbani. Kila mtu amekuja pesa penye walilala. Lakini tunaweza onana baada ya miezi 6. Lakini sijasikia kuna mtu amekuja pale. Mimi nilipeana mimba na miaka 15 mtoto ya kwanza. Mtoto yangu ako na miaka 20 na kitu, hajaniletea wajukuu watatu. Sasa mimi kwa wakati nilikuwa na miaka 26 kama ya mtoto wangu sasa hivi, nilikuwa na watoto kama 6 7 hapo. Bwana asifiwe. Alafu useme huyu Mungu afanye.
Anafanya.
Huyu Mungu ukizungumza anafanya. Ukijua ya kwamba utambi wako uko na mafuta, wapendwa, Mungu anabadilisha.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati unakombolewa, unakuwa na mamlaka, unaweza kucontrol. Unasema mtoto huyu Mungu, mimi huyu
Yeah.
atakuwa senator Kenya hii.
Amen.
Kwa sababu uko na mafuta itafanyika.
Amen.
Kwa sababu Mungu ndiye anafanya.
Amen.
Lakini shetani anajua kwamba hatuna mafuta. Ndio maana anatunyanyasa.
Yeah.
Anatukula. Watu kumwaka mafuta ni kuabudu miungu. Maandiko tuambie katika Methali 13. Methali 13 mstari wa 9. Mstari wa 9, mtu atusomee. Inasema nini?
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali 13 mstari wa 9, nuru ya mwenye haki hung'aa sana, bali taa ya mwovu itazimishwa.
Nuru ya mwenye haki inang'aa sana, bali taa ya mtu mwovu itasimishwa. Sauli alipopakwa mafuta akaabudu miungu, taa yake ilisimishwa. Na iliposimishwa, Daudi akaichukua. Sasa wapendwa, unaweza kuwa na mafuta saa hii, ukuwe na baraka, ukuwe na mafuta ya shamba, ukuwe na mafuta ya kazi, ukuwe na mafuta ya pesa, ukuwe na mafuta ya magari, ukuwe na mafuta ya nyumba, lakini mtu mmoja katika jamii akiabudu miungu, hiyo mafuta inamwagika yote. Sasa wakati Sauli aliabudu miungu, mafuta yake ikamwagika. Hakuna mtoto wa Sauli alikuja kurithi ufalme. Ndio unaona kwa sasa unaweza kusaliwa. Mimi huwa nafanya mfano kwetu. Babu yangu alikuwa mwabudu miungu, maana alikuwa mtayarishaji, na ndio waliwekea mimi jina. Mungu alikuja kwetu akanichagua mimi. Mimi kwetu namba 9 kwa uzao wote. Mama yangu alizaa watu 15 na mama yangu ni mmoja tu. Wakakufa watatu, tuko 12 kwa sasa. Mimi ni wa 9, alafu mimi ni wa 4 kwa fulana. Na mimi ndio baba yangu aliwekea jina la babu yake na akaweka madhabahu yote babu yake kwangu. Babu yangu alikuwa mtayarishaji, mimi wakanipa kisu siku ya kutahiriwa. Na Mungu akakuja akaanza na mimi kwa vijana, nilikuwa wa kwanza kukombolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa wakati Mungu alikuja kwetu kunikomboa mimi, nikaweza kutoka kwa hizo kimila. Babu yangu mwenyewe Mungu akinikomboa, babu yangu alikuwa na shamba zaidi ya eka 60. Baba yangu akapewa karibu eka 12. Lakini sisi tumekuwa tukiwa vijana 6, baba amekula. Sisi hatukusoma kwa sababu baba alikuwa mlevi ya bangi na pombe. Baba yangu alikuwa ameuza shamba yote eka 12 na amebaki na eka 2 yenye alinunua kando, yani 12 ikasaa 2 kando.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa 12 na ameuza hii, hakuna moja yenye ilifundisha mtoto shuleni. Tata yangu mmoja namba 2 anasaliwa mwaka wa 68. Alifanya mtihani wa standard 7 wakati 7 ya mwisho ya 84, 1984. Akapata 36 point out of 36.
Alipata hiyo point 36 kama ako mjamzito miezi 3 na mwanamume ambaye hajulikani. Na kwa sababu hataki mimba ionekane na nyumbani hakuna mbele wala nyuma, tata yangu huyo akachukuliwa na mke mwingine jirani, akapelekea kazini yake na akampeleka mahali panaitwa Brigidi hapa kutoka kwetu Kamsinde, Kimilili. Akakuja na mimba ya miezi ngapi?
3.
3. Akiwa na certificate ya 36 out of 36 points. Mwaka wa 84. Baba yangu ambaye amelemewa na bangi na ulevi alichukua certificate ya tata yangu. Niko nazungumzia laana ya kumwaka mafuta, hasara ya kumwaka mafuta.
Yeah. Yeah.
Baba yangu akachukua certificate ya 36 points out of 36, akahusia mtoto wa mwalimu mmoja ambaye ni headmaster wa primary. Mtoto wake msichana alikuwa ameanguka mtihani. Baba yangu akapewa pesa ya kunywa pombe. Huyo msichana huyo sasa hivi alizungumza hivi, ni headmistress mahali. Tena zungumza hivi sasa hivi. Na tata yangu akaenda kula akazaa watoto wengine, akazaa watoto wengine wakawa 9. Kuongeza mwenye alikuja na yeye. Kufika amezaa watoto 9 na inapatikana mtoto mwenye alikuja kwa tumbo afanani na Hawa. Ikaanzia pale mafurukano, hiyo ndoa ikafunjika, akarudi nyumbani na watoto 9. Wewe hujajua madhabahu vile inafanya? Hujajua? Huyu ni mtoto na baba yangu mwenyewe alisoma mpaka form 6, akaenda Makerere University, akamaliza, akaandikwa kuwa lecturer, akatoroka kazi, akakuja nyumbani, wakafuata na gari kutoka Uganda, wakakuja mpaka kwetu wakiuliza, maana wakati ule wasomi walikuwa wachache, wakimtafutia kazi kwa sababu ya akili yenye iko kwa kichwa yake. Baba yangu aliona gari ya Makerere University, maana anaijua, akatoroka akaingia kwa miwa mtoni. Anatoroka kazi. Wewe unacheza na laana. Wewe hujajua laana. Bwana asifiwe. Hasara ya kumwaka mafuta, hasara ya kuabudu miungu, hasara ya kutegemea kimila, wapendwa, inakumaliza.
Yeah. Yeah.
Huyo huyo mzee wa Makerere University huwa anatuambia kwamba alikaa benchi moja na Mwai Kibaki na alikuwa anasaidia Mwai Kibaki hesabu. Hiyo ndio historia anatuambiaga. Lakini pombe na bangi ilimaliza yeye. Amejua ya kwamba Kenya kuna benki wakati Uhuru ameleta pesa ya wazee. Niko nakwambia laana. Mimi mwenyewe nikapatiwa kaploti mtoni na maisha ikakuwa magumu. Nikawaza na mimi ni mfanya biashara. Nikawaza niuze hiyo plot, kaploti kashu kaka mtoni, nianze biashara. Nikauza 20,000. Nilikuwa na ujuzi wa kufanya biashara sana. Nilifanya biashara mingi ya jua kali. Na nilikuwa naleta miwa Moi's Bridge. Nikaenda nikanunua miwa kwa hiyo pesa. Na unajua nilikuwa nakopa miwa, ninakuja nauza narudisha pesa na ninafaulu. Lakini nikasema wacha sasa nipata ujuzi, niuze hii ploti, nichukue sasa hii pesa nianze biashara ambayo haina teni. Nikauza 20,000. Nikaenda nikanunua miwa 11,000. Nikakomboa gari 8,000. Nikaweka watu wa kunisaidia, pesa ikakwisha. Hiyo gari ikakuwa imebeba miwa kama stock kama ya 26,000. Natoka Kimilili. Nilipokuja kupita Kitale nikafika mahali panaitwa Matete. Gari hiyo yenye imebeba miwa ikakwama. Na inakwama siku ya soko ni kesho. Na gari inakwama saa 4 ya usiku. Na hiyo gari mtosi wake ako na makari mengine hapa Matunda, alikuwa anaitwa Ebeneza. Ako na makari lori nyingi sana. Wakapiga simu lori nyingine ikuje nusuru miwa yangu. Akasema lori zingine zimeenda Uganda, zingine zimeenda Mombasa, hata gari nyingine. Sasa mimi nikalala pale. Tulikuwa na soko manini ilikuwa inakuwa Monday Moi's Bridge. Sasa mimi nikalala pale kutokea hiyo Jumapili usiku, nikalala kwa barabara mpaka Alhamisi na miwa. Ndio gari nyingine ya Ebeneza ikuje nichukue, maana sina pesa nyingine. Ikanichukua Alhamisi, kufika sokoni miwa fresh imekucha na yangu imekauka. Niliuza hapo kwa out of 26,000 niliuza 3,000. Shamba ya laana. Niko nakwambia shamba ya laana. Wewe hujajua madhabahu ile operate. Hiyo shamba ikakwama kwa barabara. Kwa sababu ni shamba ya miungu. Mimi najua vile laana zina operate. Ninazijua maana zimefanya kwangu mwenyewe. Nilipoona hivyo Mungu akaendelea kunizungumzia.
Nikakuwa mgonjwa sana, nilikuwa nagonjeka karibu siwezi maliza miezi 3 kama sijalazwa. Na nilikuwa naota ndoto mbaya. Nikaota ndoto moja, nikaelezea mzee fulani alikuwa amekomaa katika Ukristo. Akaniambia Mungu anasema wewe umeokoka na hiyo shamba ni madhabahu. Na wewe haufanyi mambo ya kwao, haufanyi kimila, hasa hapo hauwezi kusurvive. Huenda urudi nyuma ama uamue kutoka kwa hiyo shamba. Niliamua nikatoka kwa hiyo shamba moja kwa moja bila kuuliza penye naenda, na nikaenda Kimilili. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo usingeambia mtu. Singeambia mtu, maana mambo ya Mungu huwezi ambia mtu wa dunia.
Yeah.
Si kusema. Niliita kijana mmoja tu wangu. Nikamwambia kuanzia saa hii na kuendelea, hamuna shamba hata mguu mmoja.
Mm.
Hamuna shamba hata mguu mmoja. Na nikaikataa. Na nikamwambia nikikufa kama Mungu atanibariki, msinizike kwa hiyo shamba, mnizike makaburini. Hivyo ndio niliambia mtoto wangu, alikuwa huyu. Nikamwambia hapa hamwezi kunizika. Hivyo ndio nilitoka nyumbani mimi. Nikatoka tena footing. Si kutoka na transport. Hapo ndio Mungu alianza na mimi.
Amen.
Nilipokaa miezi 3 kama niko huko nje, Mungu alinionyesha amenipa shamba.
Yeah.
Hiyo imekuwa 2017. Mungu akanionyesha amenipa shamba na hiyo shamba ni kubwa.
Yeah.
Na watoto wangu wako wanalima.
Yeah.
Wakati Mungu alinipa hiyo ufunuo, nikajua nimejibiwa na nikakuwa satisfied. Sasa mimi saa hii sitaki niangalie nini kinaendelea, ninaangalia chenye Mungu amenionyesha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siishi kwa sababu chenye nimeona mimi. Mimi naishi kwa kile ambacho Mungu amenionyesha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu aliambia Yusufu ya kwamba utakuwa mtu mkubwa na ndugu zako na hata baba yako na mama yako wataweza kukula chini yako.
Mm.
Yusufu alienda gerezani, alienda kwa shimo, lakini alingoja miaka 13 ikaisha.
Mm.
Ilipoisha aliingia kwa ofisi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio mambo ya Mungu iko. Huwezi kujifananisha. Sasa nataka nikuambie mpendwa ya kwamba weka mafuta katika nafsi yako na uweke mafuta katika kila kitu ambacho Mungu amekupea.
Amen.
Na ndio unaona wazee wale ambao walipata neema ya kumjua Mungu, wakakaribisha makanisa ya Mungu.
Amen.
Kuna watu ambao walikaribisha makanisa, ukiangalia historia hata kwetu huko niko nao. Kuna wazee ambao walikaribisha makanisa ya Friends, walikaribisha Katoliki, walikaribisha ACK, wakaweza kutoa shamba, wakatoa mabati, wakatoa matofali, wakatoa milango, kanisa likajengwa.
Yeah.
Ukienda hiyo boma hakuna mtoto wa kuhangaika.
Amen.
Ni kumaanisha madhabahu yanabadilisha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe naye kama ulizaliwa hata ukapata shamba, ukapata ng'ombe, ukapata manyumba na Mungu hujamuingiza ndani, wewe mwenyewe fanya hesabu yako, utoe madhabahu ya miungu ndani, ukapeleke kwa Mungu, utakaze hicho kitoko, na hicho kitoko mpendwa kitapanda mtoto wako mahali unaweza kutoa kwa Mungu, na Mungu apee mtoto wako Mombasa eka 100 bila wewe kujua.
Mm. Yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini unaweza katalia eka 2, kumbe eka ni ya miungu, ni madhabahu. Ndio inafanya mtoto wako hawezi kuachiliwa. Inafanya mtoto wako hataoleka. Inafanya mtoto wako hatapita mtihani. Inafanya mtoto wako hatapata kazi. Ni kwa sababu ni madhabahu. Mwenyewe hawezi kuwa na amani na afya kwa sababu unakaa kwa madhabahu ambayo haitaki Yesu, ambaye unataja taja kila wakati eti Yesu Yesu.
Mm.
Haitaki Yesu.
Mm.
Madhabahu yangu ilikataa Yesu
Yeah.
na nikatoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipotoka nikaenda Kimilili, nikaomba na cha mwingine alikuwa tu alikuwa na stroke. Akapona. Alipopona mimi sikujua. Nikaingia mahali nikapata kanyumba. Kanyumba kalikuwa tu karumu katoka, hata hii madhabahu ni kubwa. Karumu tu kama hapa hivi. Lakini ni mahali pazuri kwa junction. Nikaenda nikauliza hiyo nyumba, wakaniambia wanataka 3,000 kwa mwezi. Nikachukua kautongo, nikasema Mungu, nimeingia mchi ule, sina mahali pa kwenda.
Yeah.
Ukinifungulia mlango niingie hapa nitakushukuru. Hivyo ndio nilichukua kautongo nikaenda nayo. Nikaenda nikakaa mahali kwa tuka tu, nilikuwa na mawazo yangu. Nikaona kasimu kanalia. Kumbe huyo jamaa mwenye niliombea stroke amepona na amenitumia 20,000. Nilitoka hapo masaa yenyewe nikaenda nikaandikisha agreement na nikaingia kwa hiyo nyumba. Na kwa sababu nilikuwa na ujuzi wa biashara, nikaanza kupika mandazi.
Yeah.
Na kuanzia hapo niko naendelea mbele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Mungu anafanya kazi.
Yeah.
Na ukienda na imani, uchunge mafuta, Mungu hataweza kukuacha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeona huyu Mungu tangu nijiseparate na madhabahu ya kwetu. Nimeona huyu Mungu. So sauti yako ili itete, mimi siwezi kusema kitu kikapita.
Yeah.
Sasa sitaki niangalie nini kinaendelea, lakini chenye nimekusudia kusema, niseme kitafanyika, kitafanyika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unachunga mafuta. Mungu alisema nuru iwe.
Ikawa.
Katika kitabu cha Yeremia 15, tusome mstari wa 19 peke yake. 19 peke yake inasema, Yeremia 15:19.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 19. Kwa hiyo hili ndilo asemalo Bwana, kama ukitubu nitakurejeza ili uweze kunitumikia. Kama ukinena maneno yenye maana wala si ya upuzi, utakuwa mnenaji wangu. Watu hawa ndio watakao kugeukia, wala si wewe utakayewageukia wao.
Mungu anasema ukitubu nitakurejesha. Nawe ukisema maneno mazuri kwa kinywa chako, nitakufanya uwe msemaji wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Kenya hii mtu anatamani akuwe sasa msemaji wa Ruto, lakini unapata rais kweli?
Ah,
Utakuwa rais msemaji wa Ruto?
ah, ah.
Hata ukuwa tu msemaji wa Lusaka saa hizi utapambana.
Ngumu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anasema ukitubu nitakurejesha, nawe ukisema maneno yanayofaa kwa kinywa chako nitakufanya uwe msemaji wangu.
Yes.
Tulikuwa na msemaji wa serikali ya Kibaki anaitwa Alfred Mutua. Amekuwa gavana 10 years sasa ametoka. Lakini kwa serikali ya Uhuru tena ako na kitu kule. Alfred Mutua alikuwa msemaji wa Kibaki. Alikuwa anasema maneno yenye Kibaki amesema na kamati yake na executive yake.
Yeah. Mm.
Na chenye amesema itakuwa Kibaki amesema. Yaani anasema kwa sababu ya serikali. Wakati mpendo tumemrudia Mungu na tumetubu, Mungu ameturejesha na tuchunge vinywa vyetu tusiseme maneno ovyo ovyo. Mungu anatufanya kuwa wasemaji. Hasa chenye tunasema ni kile Mungu amesema, na kama serikali imesema hakuna mtu kupinga.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Serikali itasema upinge.
Mm-mm.
Kama serikali ya Ruto haiwezi kusema ukapinga, ya mbinguni itakwambia enda usema alafu mtu apinge.
Ah, ah.
Mungu anatufanya kuwa wasemaji. Na wakati wewe umechunga ulimi wako, umekuwa na mafuta, useme maneno matakatifu, useme maneno mazuri, unakuwa msemaji wa serikali ya mbinguni.
Amen. Yeah.
Ukiwa msemaji wa serikali ya mbinguni, wewe una uwezo wa kutamka ya kwamba baada ya miaka 5 huku mbele hapa Tabani tutakuwa na makorofa, na itakuwa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni msemaji, lakini watu wengine hawachungi mdomo. Wewe unasikianga tu, nataka uchunguze kwa area. Mtu mwenye aropoka ropokanga hata kuzaa mwalimu ni shida. Watu wa kuropoka huenda azae nyumba kumi. Kama amejaribu. Kama amejaribu. Enda uangalie hata wazee wale walikuwa wanaongoza nyimbo za kimia hapo kinyume hapo nyuma. Wenye wanaimba ovyo, wenye wanaimba si yayo wo. Angalia hao wazee kama kuna mtu anafanya kazi kwa boma yao. Ndio ujue mdomo yako ina mamlaka. Na Mungu maandiko yanasema kwamba kwa kinywa chako nimeweka baraka na laana. Sasa usikuwe mtu ambaye yaani kila jambo limekuja kwa mdomo umeachilia. Maandiko yanasema ya kwamba ukizungumza maneno mazuri kwa kinywa chako utakuwa msemaji wangu. Utakuwa msemaji wa Mungu. Sasa mpendwa, usikuwe mtu wa kusema kila jambo kwa sababu unajua kuzungumza. Usikuwe mtu ambaye utasema jambo eti watu wacheke. Yaani wakicheka wamekusaidia nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unapewa tu sokoni watu waseme eti mara kuromi rose. Imekusaidia nini vile ulisema?
Amen.
Imekufanya, imekureject. Wewe si msemaji wa Mungu, unakuwa msemaji wa mapepo.
Mm. Mm.
Ndio maana ukizaa mtoto mwenye yani akiona tu mkepe ya pusa kama yako mikoa anajifuta, anataka kuchukua mkepe ya pusa. Kwa sababu ya nini? Hiyo spirit iko ndani yake. Mtoto akiona sigara mwenyewe anajifuta, anataka tu achukue sigara na miezi 5. Kwa sababu ya nini? Wewe ni msemaji wa shetani. Na hiyo maspirit iko ndani yake.
Haleluya.
Amen.
So inatakiwa tujue kwamba Mungu anataka tukiwa wasemaji. Tukiwa wasemaji tunatabiri maneno ambayo yatatokea na yatatokea, kwa sababu yule ambaye ametuma kusema ana uwezo wa kufanya. Haleluya.
Amen.
Nataka tuzungumzie hiki kitu tunapoendelea kuelekea kumalizia kwa siku ya leo. Lazima ukuwe na kiberiti. Kiberiti katika ulimwengu wa kiroho